Jane alivyofika, yeye alikuwa anakaa kwenye hema, na miaka ya 60 kama na tatu mti umeoinama, basi anauinamisha zaidi, anakuwa juu ya mti. Tunawaita aardvark. Wao wanachimba kwa ajili ya kwenda kutafuta kumbikumbi pia. Wale wanyama wana yule David anaharibu hema na akachukua ndizi akala. Kwa hiyo baadaye Jane anarudi akamwambia kwamba nimemuona David ndio aliharibu hema lako na kula ndizi. Kwa akagundua kwamba labda yawezekana wanapenda ndizi. Kwa hiyo alielekea kijijini, hatuna mimea ya ndizi hapa, akanunua ndizi za kutosha, akaja hapa akaanza kuwalisha hizo ndizi. Kwa hiyo hata baada ya kuwa amehamia katika eneo hili, baadaye alikuja kugundua kwamba ni rahisi sana kwa sisi binadamu kuwaambukiza magonjwa au wao pia wakatuambukiza, kwa maana ya kwamba tuna share karibuni 98%. Kwa hiyo alichokifanya, alitengeneza maboksi yaliyotengenezwa kwa chuma. Kwa hiyo yale maboksi kayaweka mbali kule kama mita 30 kutoka hapa. Kulikuwa kuna waya unapita chini ya ardhi mpaka ndani ya jengo hili. Tukiangalia kwa pale tunaona kuna bomba jeusi ndani yake ndio ulikuwa unapita huo waya. Kwa hiyo huo waya kazi yake kubwa ni kuweza atakapovuta basi yale maboksi yaweze kufunuka na wale sokwe waweze kula ndizi ndani ya yale maboksi. Kwa hiyo alikuwa anaendelea na shughuli hiyo, lakini lengo lilikuwa ni kuwafanya wawe karibu kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo baadaye sokwe aliendelea kuwa karibu, akaendelea kufanya shughuli nyingine, kwa mfano kupima uzito. Alikuja katika mti huu akaweka mzani. Kutoka katika mti huu na huu hapa aliweka kamba, lakini juu yake hapo aliweka mzani. Sasa kutoka kwenye mzani mpaka chini kulikuwa kuna kamba moja, na juu ya mzani aliweka chupa ambalo ni rahisi sokwe akiwa chini ataweza kuona ndizi ndani yake. Kwa ndani aliweka ndizi. Sokwe alipokuwa akifika hapa, yeye akitazama ile ndizi anajua tayari nimepata tunda. Atachukua ile kamba kwa ajili ya kupanda juu kuchukua ile ndizi. Ilikuwa sio kazi rahisi kwa sababu alitaka angalau achukue muda fulani aweze kumsoma uzito wake. Kwa hiyo wakati sokwe anahangaika pale ndio hapo alipokuwa anasoma uzito. Lakini kama nilivyosema, pale anapokuwa anahangaika ilikuwa ni ngumu sana kupata kwamba uzito wake ni 10 au ni 20 au ni 30. Kwa aliweka katika makisio tu kwamba sokwe wa kiume ni kuanzia 35 mpaka 50. Sokwe wa kike 32 mpaka 37. Lakini unakuja kuangalia hicho ni kwa kipindi kile. Kwa kipindi hiki sokwe unapowatazama ni sokwe walioshiba na ni sokwe wenye nguvu, kwa maana ya kwamba kipindi kile kulikuwa kuna uharibifu wa msitu, kwa maana ulinzi kamili ulikuwa haujaanza miaka 1960 walipotangaza kuwa hifadhi 68. Lakini baada ya ulinzi kuimarishwa, msitu umekuwa uingiliwi na watu, miti imestawi kwa kiasi kikubwa, matunda yanapatikana kwa wingi. Kwa hiyo utaangalia sokwe sasa hivi wana umbo kubwa sana. Kwa hiyo tunafikiria labda kuna sokwe wanaweza wakaenda mpaka kilogramu 60, wa kike wanaweza wakafika mpaka 45, kwa maana ya kwamba chakula kinapatikana kwa wingi ukitofautisha na awali. Lakini shughuli nyingine ya tatu iliyofanyika hapa ilikuwa ni kuwapa majina. Tumekuja tumewaambia kwamba tuna familia ya F, tuna familia ya G, tuna familia ya S. Hayo majina kwa asilimia kubwa yalitokana hapa. Kwa hiyo leo tunaona wamekuja sokwe watatu. Anamaki kwamba huyu atakuwa huyu ni fulani fulani na fulani. Kesho wameondoka, tukaona wanakuja sokwe wengine. Na hapa pia waligundua kwamba sokwe wanawasiliana. Kama leo wamekuja sokwe watatu, kesho tunaona wameongezeka watatu, kwa maana ya kwamba hawa wamewaita wenzao kwamba hapa kuna chakula. Kwa hiyo kadiri siku zilivyokuwa zinakwenda, kundi kubwa la sokwe lilikuwa linakusanyika eneo hili na kupata chakula. Lakini nini sababu ya kuacha kufanya malisho hapa? Moja ilikuwa ni magonjwa, kwamba waligundua miaka 1990 sokwe wengi walikufa kutokana na ugonjwa wa polio. Ikasemekana kwamba ule ugonjwa umetoka kwa binadamu. Kwa wakasema ni vizuri kusimamisha zoezi hili. Lakini pia shirika la hifadhi lilisema kwamba si vizuri kuendelea kufanya malisho kwa wanyama hawa, kwa maana ya kwamba, naomba nitumie kwa neno la kigeni, wanasema hii sio zoo, sijui kwa Kiswahili chake wanahitaje, kwamba zoo ni sehemu ambayo wanahifadhi wanyama katika uzio na wanatumia njia za kuwalisha na kuwafundisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo hapa kwa sababu ni msituni, na ndicho kinachowafanya wageni wengi kutoka nje ya nchi kuja Gombe, kwamba si kwamba Ulaya, Amerika hawaoni sokwe, kule wanaona sokwe, ila wanataka waje kuona uasilia wa mazingira ya msituni, huyu mnyama anaishije. Kwa hiyo shughuli nyingine iliyofanyika hapa, waligundua kwamba sokwe wanawasiliana Wakawapa majina, tukapata aina mbalimbali. Kwa hiyo mpaka leo hii kuna wengi wanajiuliza mbona wana majina tu ya kizungu, tunasikia wakina Ferdinand, wakina David, lakini leo hii wanapata majina ya Kiswahili. Kwa mfano Fadhila, tuna Tabora, tuna Tarime. Kwa hiyo ni majina ambayo na sasa hivi Waswahili tunapata nafasi ya kutoa majina. Tuna Tanga. Basi karibuni sana.
Kuna soko inaitwa Kigoma.
Hakuna. Ila atapatikana. Itatuchukua dakika kama 17 kutoka hapa kufika maporomoko ya maji ya Kakombe. Karibuni sana wageni.
Labda tuwashawishi watafiti
Kubwa tu. Kwa hiyo unachokifanya sana mnabadili njia tu. Mnabadili njia ya.
Tunabadili njia.
Sababu ni nyoka wenye sumu kali sana. Hajawahi kuuma binadamu, hatujawahi kusikia historia hiyo, lakini nje ya hapa ningeshauri ungeingia pale kwenye mto wakati unateremka, ni mandhari mazuri sana. Yeah.
Maporomoko haya yanaweza kutoa umeme.
Kabisa.
Umeme mdogo.
Mm.
Kama hauathiri mazingira. Kwa wananchi wanaweza kuwa vibaya. Naona tafiti zinaingiliana hivi. Maji haya sio masafi. Safi sana.
Haya ni safi kabisa kwa kunywa. Ni taasisi zinaingiliana kwa maana walitaka kuweka umeme hapa, lakini watu wa mazingira nao wakasema
Ndio wananchi hao. Wanasema acheni hiyo hadithi.
acheni acheni. Kwa hiyo hata kutega haya maji yametegwa kwa nguvu tu.
Kwamba tuwezi kuishi hapa tunakosa, naona wamekula ngaza tu.
Ah, huyu ni nyani.
Nyani.
Huyo ni nyani.
Nyani.
Mm.
Ah, amefanana na nini? Wanafanya hivyo nadhani kusaidia. Si ameshafanywa utafiti huu mto.
Yaani kabisa.
Ah. Muhimu sana. Muondoke na maji. Tena vizuri kabisa kamera inachukua, inachukua maji. Ndio nategemea yatamsaidia katika
Hilo ni niseme ni kiota cha ni visungusungu fulani.
migogo.
Utawaona wale sungusungu wadogo weusi wapo kwa wingi sana humu ndani, ila kishadondoka kama hivyo wanahama, wanatafuta sehemu nyingine, wanatengeneza kiota.
Okay.
Ah, wale hapana,